Na furaha tena jioni ya leo kwa kutupa neema ya kutukutanisha hapa nyumbani mwake.
Damu yako ya thamani Bwana ulimwaga msalabani, imeniweka huru mimi kabisa, imeniweka huru mimi kabisa.
Napenda sana nyumba ya Mungu. Napenda sana nyumba ya Mungu. Napenda sana madhabahu ya Mungu. Nafahamu kwamba ndani ya nyumba ya Mungu tangu zamani watu walikuwa wakikimbilia, na waliowahi kukimbilia katika nyumba ya Mungu wote walikuwa wanakuwa salama, walikuwa wanabarikiwa, walikuwa wanapona, walikuwa wanashinda katika namna mbalimbali. Kwa ni vizuri sana kila mtu kujifunza kupafanya nyumbani mwa Mungu kuwa kimbilio kwa jambo lolote. Na wakati wote najua dunia kuna namna imefanya ufahamu wetu itazame kidunia sana, kiasi kwamba tunajiondoa kwa Mungu bila kujua kama tumejiondoa kwa Mungu. Tunaacha imani bila kujua kama tumeacha imani, kwa sababu kuna mambo mengi tungeyafanya kwa kutumia madhabahu ya Mungu, kwa kutumia nyumba ya Mungu, kwa kujielekeza. Kama alivyokuwa anasema sura, yale maneno ni rahisi sana ni halisi sana. Watu wengi hudhani vitu vya Agano la Kale havifanyi kazi Agano Jipya, lakini kweli ni halisi sana. Sulemani aliposema wakati anaweka wakfu nyumba ya Mungu, akasema mtu yoyote akiwa katika shida, mgeni, si mtu wa Israeli, akaja akaelekeza maombi yake kwenye nyumba hii, Baba uyajibu maombi yake. Lakini akasema kwa habari za Israeli, tukiwa na vita tukakuomba kuelekea nyumba hii, Mungu utujibu na utushindie vita. Akasema tukiwa na njaa kabisa, hakuna chakula, mvua haikunyesha, hatukuvuna. Unajua hilo jambo ni kubwa sana. Kama hakuvuna mnakulaje sasa? Mnatoa wapi? Kwamba tutaenda kuelekea nyumba ya Bwana na tutakula na hatujavuna. Huoni kwamba huu ni muujiza mkubwa? Mvua hazikunyesha, hatujavuna. Lakini Sulemani akasema tukiwa na njaa, kukitokea njaa, tukaja kukuomba kwa kuelekea nyumba hii, Mungu utatusikia na utatupa chakula. Haleluya. Huwezi kujiuliza kinatoka wapi na hamjavuna, lakini anajua kuna nguvu kubwa mtu anapojiunganisha na neema ya Mungu iliyomo kwenye nyumba ya Mungu, iliyopo kwenye madhabahu ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema kukitokea tauni, magonjwa, tauni, watu wakaanza kufa kwa tauni, halafu wakaelekeza maombi yao kwenye nyumba hii, uponye watu wako. Jina la Yesu libarikiwe. Na mengi akayaomba. Mungu alipojibu alisema mstari mmoja ambao wote tumezoea kuusema. Wengi si wasomaji wa Biblia, wanachukua kimstari tu wananyofoa. Bwana umesema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza uso, watajinyenyekeza na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka juu, kuna neno nimelisahau hapo katikati, lakini namalizia, nitaiponya na nchi yao. Haleluya. Hilo neno karibu kila mtu amelikariri na tunalinukuu kila mahali, lakini hatujui Mungu alisema kutokea wapi. Mungu alisema kutokea kwenye hayo maombi ya Sulemani. Ikiwa kwanza watu hao wamejielekeza kwenye nyumba ya Mungu, wamejiungamanisha na madhabahu ya nyumbani mwa Mungu, kwa sababu jina lake liko humo.
Sasa wakati mwingine tunadhani mambo hayo ni agano la kale, sio agano jipya, lakini yanafanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu anayetupa neema ya kumwamini Mungu, lakini pia kuamini madhabahu yake. Na ukisema madhabahu, umesema mambo matatu nilishawafundisha. Umesema madhabahu yenyewe kwa maana ya Mungu mwenyewe wa hiyo madhabahu. Umesema mtumishi wa Mungu anayetumika kwenye hiyo madhabahu. Haleluya. Umesema neno la Mungu linalotolewa kwenye hiyo madhabahu. Ukishasema madhabahu, umesema mambo matatu kwa pamoja. Umesema Mungu anayesimama kwenye hiyo madhabahu. Umesema kuhani anayetumika kwenye hiyo madhabahu. Na umesema neno linalonenwa kwenye hiyo madhabahu. Huwezi kusema anamwamini Mungu madhabahuni halafu humwamini kuhani, halafu kafikiri umepatia. Kuhani hatengwi na madhabahu. Huwezi kutenga kuhani na madhabahu. Jina la Yesu libarikiwe. Huwezi ukatenganisha kuhani na madhabahu. Kuhani ni sehemu ya madhabahu. Ukishasema madhabahu, umemsema na kuhani humo humo, kwa sababu kuhani ni sehemu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia neno linalotolewa kwenye madhabahu huwezi ukaliacha au ukalipa uzito mdogo ili ukasema madhabahu naiheshimu. Kila neno la Mungu linalotolewa kwenye madhabahu ni sehemu ya hiyo madhabahu. Huwezi kutenganisha madhabahu na neno linalotolewa na Mungu kwenye madhabahu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo mafanikio yetu yote yamefungwa katika muunganiko huo. Yamo katika muunganiko huo. Na watu wote wanaotambua hiyo siri ya huo muunganiko hawakosi Mungu kudhihirika kwenye maisha yao katika maeneo yote ya maisha yao. Hawakosi kumwona Mungu kwenye maeneo mengi ya maisha yao. Watu wanaotambua huo muunganiko na kujiunganisha na huo muunganiko. Haleluya. Kwa sababu ukishajiunganisha na madhabahu, hakuna namna ambavyo hutajiunganisha na mchungaji. Utakuwa umemtii, utampenda, utamsema vizuri kila eneo, na hilo hilo litakusaidia. Nimefurahia ule ushuhuda mtu alisema kwa, umesemaje? Mungu wa baba yangu Eliabu Sentozi. Jina la Bwana lisifiwe sana. Hiyo si nguvu iliyomo ndani yake, mbali na ule muunganiko wenyewe wa Mungu wa Eliabu Sentozi, lakini amesema nampenda Eliabu Sentozi. Ndio tafsiri yake. Amesema namwamini kama mtumishi wa Mungu, nampokea kwenye maisha yangu kama mtumishi wa Mungu. Ndio tafsiri ya hilo neno. Ukisema hivyo Mungu anaangalia yote hayo. Haleluya. Ni mtu ninayempokea kama mtumishi wa Mungu. Ni mtu ninayemwamini kama mtumishi wa Mungu. Ni mtu ambaye nimejitiisha chini ya upako Mungu aliyompa kama mtumishi wa Mungu. Niko chini ya upako alionao kutoka kwa Mungu. Ukitamka neno kama hilo, Mungu anaangalia hayo. Haleluya. Na Mungu anakutendea, kwa sababu hiyo ndio inaitwa connection, ndio inaitwa muunganiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio inaitwa muunganiko. Na zamu hii najua mtafanikiwa.
Siri iko hapo kwamba niliposema tunaingia kwenye maombi na Mungu amesema dira yetu ya maombi ijiunganishe kwenye kuomba ndani ya imani kwamba yote yaliyoibiwa, yaliyoharibiwa yarudishwe. Hilo ni neno la madhabahu. Kwa wewe kuomba kwako kunakuwa rahisi sana, kwa sababu huhangaiki tena, unalenga moja kwa moja. Jina la Yesu libarikiwe. Madhabahu imeshakupa dira tayari na imeshakuonyesha mpaka na matokeo yatakavyokuwa. Kwa hiyo kazi yako ni ndogo, ni kuungana, ni kuungana, ni kujiunga mle, ni kujiingiza kwenye ule mkondo, ni kwenda ndani ya ule mkondo, ni kuanza kutembea ndani ya ule mkondo, ni kudaka ile imani. Jina la Yesu libarikiwe. Na kuanza kutembea ndani ya ukiri ule na imani ile. Na wote wanaofanya hivyo ndio baadaye hutoa shuhuda. Wengi wanafikiri kwa nini inakuwa wengine inakuwa wengine haiwi. Naanza kuongea vitu ambavyo ningezungumza kwenye semina ile inayoanza mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengi wanajiuliza kwa nini haiwi. Inaanza kuwa haiwi kwa sababu tangu mwanzo aliposikia hakuingia vizuri ndani ya ule mkondo. Hakuingia, hakujiunga vizuri ndani ya ile nguvu. Imani yake hakuielekeza vizuri, ikashikamana na ule mkondo wa nguvu ya lile neno. Yeye aliomba kama mzoefu wa kuomba, au hata hakumaanisha, au hata hakushiriki. Mwingine hata hashiriki maombi. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa hakushiriki maombi, na Mungu alikuwa amesema nataka kufanya kitu fulani mkikiomba. Umesikia hiyo kitu? Huyu mtoto nikamwambia, kuna pipi wanazipenda watoto zinaitwa pipi kijiti, zinaitwa hivyo. Ukiniomba nitakuletea pipi kijiti. Au mimi nikakwambia unapenda pipi kijiti nikuletee? Yeye asijibu. Yeye akaendelea na shughuli zake, anakimbia kimbia kule. Sitajua kama anaipenda hiyo pipi, sitajua kama nikileta taitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kuileta naweza nikaikosa na nisiilete, kwa sababu hakuonyesha interest. Nipomuuliza unataka nikuletee pipi kijiti, hakuonyesha kuwa na interest yoyote. Haleluya. Mwitikio wake ulionyesha hayuko interested, hakupendelea, si jambo limemvutia sana. Kwa na mimi nitaichukua hivyo kwamba inawezekana hazipendi za hivi. Haleluya. Kwa Mungu amesema mkiniomba hiki nitakifanya. Kwa hiyo kazi yako ni kuomba. Haleluya. Kazi yako ni kuomba. Kazi yako ni kuamini. Kazi yako ni kudaka, ni kukamata, ni kujiunganisha. Jina la Yesu libarikiwe. Unakuwa na kazi si kubwa, unakuwa na kazi ndogo tu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu wa Mungu natamani muelewe. Yesu Kristo alipokuwa anatoa mfano wa mpanzi, napenda sana walipomuuliza tafsiri wanafunzi, akaanza na mbegu ile, zile mbegu za mwanzoni zilizoanguka kando ya njia.
Akasema zile mbegu ambazo zilianguka kando ya njia, au kwa lugha nyingine njiani, wengine wameandika njiani, wengine wameandika kando ya njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile mbegu tafsiri yake ni kwamba hazikufukiwa kabisa, zilidondoka mahali hapajalimwa, kwa tafsiri nyingine. Jina la Yesu libarikiwe. Hapajafanywaje? Mbegu halafu hapajalimwa, lakini pia hapana kichaka kwamba zijifiche. Njiani pako wazi mno. Kwa akasema ndege walikuja wakazila wakazichukua, kwa sababu kwanza hazikuwa zimefunikwa na chochote, hazikufunikwa na udongo wala kichaka, ziko mahali pawazi. Kwa hiyo mbegu zimekuja zimekaa juu, hazijamezwa na udongo wala kufukiwa, hazijakingwa hata na kichaka kwamba ziko labda katikati ya manyasi. Kwa matokeo yake mbegu, ndege hata lieke kule anaona moja kwa moja ngano ile pale, kama ni ngano au ni hindi au ni chochote kile. Ndege anashukia pale, anachukua, anaondoka. Kwa pale mahali ukirudi baada ya muda, mtakakwambia kulikuwa na mbegu hapa, utasema hapana, kwa sababu hakuna hata dalili kwamba mbegu ziliwahi kudondoka hapa. Tunakwenda pamoja, mnaelewa ninachohubiri hapa? Hakuna hata kiashiria kinachobaki kikiashiria kwamba kulipandwa mbegu hapa au kulidondoka mbegu hapa, kwa sababu hazikufichwa mahali. Waliziona ndege wakazichukua zote, pakabaki njia kama ilivyokuwa tangu mwanzo, hakuna mbegu. Walipomuuliza Yesu tafsiri ya jambo hilo ni nini, akawaambia ni watu wanaosikia neno la ufalme halafu wasielewe nalo. Manake wasilielewe. Ukija kanisani pamoja na kuhudhuria na kukaa kwenye mahubiri na kupenda mahubiri, Mungu akusaidie na umuombe sana. Mwambie Mungu, leo utakapokuwa unaongea nisaidie kuelewa. Kuna mambo mengi mimi naongea, najua kuna watu wengi wanatoka hawakuelewa. Haleluya. Kuna mambo mengi ninafundisha na najua pia kuna watu wengi hutoka hawakuelewa. Mtu akishapoteza kuelewa, akapoteza ile dhamira ya Roho Mtakatifu kuleta ule ujumbe. Roho Mungu alipoleta ujumbe huu alitaka kusema nini? Alitaka nichukue nini? Alikuwa analeta ufunuo gani hapa unaohusiana na maisha yangu? Sikiliza mahubiri ukatoka hujaelewa hicho. Hujaelewa. Huna utakachopeleka kukiishi. Na hata ukijaribu unaweza kuishi kwa tafsiri tofauti na ile iliyodhamiriwa na Mungu. Haleluya. Kwa Yesu akasema tafsiri ya jambo hilo ni watu wamesikia, lakini wakawa baada ya kusikia au wakati wa kusikia wakawa hawakuelewa. Tukawa tumesema Mungu amesema tuombe urejesho walioibiwa, mtu akawa hakuelewa Mungu anazungumza nini. Haleluya. Akiwa hakuelewa, Yesu anasema kinachotokea, anakuja yule mwovu anachukua kile kitu. Kwa sababu uelewa ndio udongo unaofunika mwovu asikione. Kutokuelewa kumekiacha juu ya ardhi, mwovu anakiona, anakuja na kichukua. Tunakwenda pamoja. Kuelewa ni udongo unaofunika.
Umepanda mbegu lakini umeifukia udongo, ndio uelewa. Inazama kwenye ufahamu uliohuishwa na neema ya Mungu. Halafu kisha eleweka kwenye ufahamu wenye neema ya Mungu, inashuka inaingia moyoni, inakuwa imani. Ikishakuwa imani, mtu hakuondoe. Haleluya. Kwa sababu lengo la Mungu la kukupa neno lake, anataka akuze imani yako. Kila wakati neno linavyozidi kuongezeka linakuza imani zaidi. Kwa unavyozidi kujifunza bila kuelewa, unaendelea kutokukua imani. Tuko pamoja? Unapoendelea kujifunza pasipo kuelewa, unaendelea kutokukua kiimani. Kwa sababu kukua kiimani ni matokeo ya kujifunza ukaelewa. Ulichoelewa kinaingia kwenye ufahamu. Kikishaingia kwenye ufahamu, kinaingia kwenye kitu tunaita meditation, kutafakari. Unakitafakari, na hiyo ndio inayojenga imani. Anaposema utafakari sheria yake mchana na usiku. Na Yesu libarikiwe. Utafakari neno lake mchana na usiku. Unapotafakari lile jambo, unavyolitafakari linafika mahali linazama moyoni mwako. Likishazama moyoni linakuwa imani yako. Huwezi kuyumba tena kwenye jambo hilo. Huwezi kutetereka tena kwenye jambo hilo, kwa sababu limeshakuwa imani. Jambo lolote unaweza kutetereka kwalo likiwa halijafanya imani ndani yako. Haleluya. Msimamo wowote wa kwako unaweza ukayumbishwa ukiwa ule msimamo haujafika daraja la kuwa imani yako. Lakini msimamo ambao umeshaenda ndani ukafika hatua ya kuwa imani yako, hakuna mtu atakuondolea, wala hakuna mtu atakuyumbisha. Hakuna jaribu linakutoa. Ukiona watu wanayumba kwa sababu kumetokea jaribu, walikuwa wana mambo wanajua ndani mwao, lakini hawana hata nafasi ya kuyatafakari, yakawa sehemu yao, baadaye yakawa imani yao. Ndio maana jaribu likitoka linayafuta yote, alafu mtu anakuwa kama hajai kulisikia hilo neno. Jina la Yesu libarikiwe. Mtu anaishi kama neno lile hajawahi kulisikia. Si kwamba hajalisikia. Na sisi tunaofundisha wakati mwingine tunachanganyikiwa. Mbona hili nimeshafundisha? Inakuwaje unafanya hivi na mimi nilishakufundisha? Nilikufundisha lakini huna siku lile fundisho ulishalifanya imani. Na kwa sababu hujawahi kulifanya imani, chochote chaweza kuliondoa ndani mwako. Tunaona pamoja? Fundisho lolote ambalo hujawahi kulifanya imani yako, chochote kinaweza kuliondoa. Hata ushauri tu wa rafiki unaweza ukaliondoa. Ushauri tu wa rafiki unaweza kukuondolea fundisho. Jina la Yesu libarikiwe. Rafiki tu anakushauri na kujenga jenga hapa na kufutia mafundisho yote, kwa sababu hayajakuwa imani. Lakini fundisho ambalo limeshakuwa imani ndani yako, hata angekuja nani, anaweza kakuwa nalo na haliondoi. Haleluya. Anaweza kakuwa nalo na hubanduki na hakubanduki. Kwa Mungu anachotaka, anataka akitufundisha tutengeneze imani katika neno lake. Tunakwenda pamoja kanisa? Kuzaliwa imani ndani ya neno tunalosikia la Mungu. Kusipozaliwa imani tunabaki dhaifu. Wakristo wote imara ni Wakristo ambao neno la Mungu walilolisikia kuwa imani ndani yao. Haleluya. Amen. Kama neno nimesema kwa kweli hayakuwa ndio nimepanga kusema. Sasa sijui kwa nini nimeyasema.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio niliokuwa nimepanga kusema. Haleluya. Lakini nadhani kuna mahali Mungu anaona tunaweza kuomba tukapitisha muda, kumbe hatujachukua kitu chenyewe. Tunahesabu zimepita siku 7, baadaye 8, baadaye 10, kumbe kitu chenyewe hatujachukua. Haleluya. Haleluya. Naomba sasa unisaidie tufungue pamoja, na muda wangu wa kuanza maombi umeshafika. Sasa Mungu atatusaidia hapa. Haleluya. Nataka nisome tu kwa haraka, niseme mawili matatu alafu tuingie kwenye kuomba. Agenda kwa sababu haijabadilika, ni ile ile. Tunataka kuzungumza namna ya kuconnect kwenye agano. Sasa baada ya kusema nilomaliza kusema, unaweza Matendo ya Mitume sura ya 10:24. Asante. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake, aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi. Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi nawauliza, neno gani mlioniitia? Kornelio akasema, siku 3 zilizopita katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye ngozi ng'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe. Mara nikatuma watu kwako, na umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Mungu na Bwana. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu awaye yote, mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile aliwapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea kutoka katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambayo walimuua wakamtundika mtini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo hili ambalo nataka tusimamie leo katika maombi ni sentensi moja tu ile inayosema Mungu hana upendeleo. Haleluya. Mungu hana upendeleo. Petro alifikia mahali akili yake ikafunguka. Yeye alilelewa katika tamaduni za Kiyahudi, za Kitorati. Yeye ni Myahudi kwa kuzaliwa, ni Mwisraeli kwa kuzaliwa. Jina la Yesu libarikiwe. Torati yao inatambua kwamba Mungu ni Mungu wa Israeli na neno la Mungu lilikuja kwa Israeli. Torati ni ya Waisraeli. Na Torati ina mambo imeweka mpaka kati ya Waisraeli na watu wa mataifa mengine. Moja ni kwamba hawachangamani kwa kula chakula, hawali pamoja. Jina la Yesu libarikiwe. Hawezi wakakaa kula pamoja, wala hawezi kukaa eneo moja wakiwa wanasali kwenye ibada. Hata utaratibu wao, hata mtu wa mataifa akienda kusali Yerusalemu kwenye hekalu lao, ana mahala atakaposimama kule mbali, wakati wenye Mungu wao wako karibu zaidi. Jina la Yesu libarikiwe. Wale ambao wageni ambao wametoka Kushi na kwingine wamekuja nao kuabudu Mungu wa Israeli wanakaa kule, halafu wenye Mungu wa Israeli wanakaa karibu na hekalu. Jina la Yesu libarikiwe. Hata ibada alikuwa anajua hatuwezi kusali pamoja sisi na watu wa mataifa, tumechangamana. Lazima tuwe tumetengana. Tukila lazima tuwe tumetengana. Wao wanakula pale na sisi tunakula pale. Vyombo walivyotumia hatuwezi kuvitumia. Vyombo walivyogusa sisi hatugusi. Haleluya. Haleluya. Akashangaa Mungu anamtokea kwenye maombi.
Anamletea litambaa limejaa wanyama wa kila aina, anatoka mbinguni, alafu lina wanyama wa kila namna, wabaya, wale wanaitwa najisi na Wayahudi. Alafu akamwambia chinja ule. Petro akasema sijawahi kula kitu najisi tangu kuzaliwa kwangu. Akasema nimekuambia chinja ule. Haleluya. Haviwezi kubisha, akaambia alichokitakasa Mungu usikiite wewe najisi. Halafu akatoka kwenye yale maono. Wakati amezinduka kwenye maono, akamwambia kule nje kuna watu wanabisha hodi, wanakuhitaji. Alipokwenda kuwaona watu wenyewe wa mataifa, wametumwa na mtu wa mataifa, wanaambia unaitwa ukaende, kuna mambo Mungu anataka uambie watu wale. Akaenda fika pale, akakuta mkutano mkubwa wa watu, Kornelio na nyumba yake na majirani wamekusanyika, wote watu wa mataifa, hakuna Myahudi. Halafu anawaambia awahubiri neno la Mungu, na yeye hakuzoea kusali pamoja na watu wa mataifa. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuzoea kushirikiana ibada moja na watu wa mataifa. Wanamwambia tuko hapa, sema uliotuma na Mungu. Naye anasema na mimi niko hapa, nimekuja kusikia Mungu amewaambia mniambie nini. Haleluya. Walipomweleza hivyo kuwa, akasema neno la kwanza, sasa natambua Mungu hana upendeleo. Akasema Yesu wa Nazareti, ambaye neno lake liliwajia watu wa Israeli likaanzia Galilaya likaja mpaka Yerusalemu, ambaye sisi tulikuwa mashahidi tukila na kunywa pamoja naye, tukiwa pamoja naye. Nimejua hana upendeleo. Neno lake ametaka lije na kwa watu wa mataifa, kumbe hana upendeleo. Na mimi nilipokuwa ninaomba kule, niliona maono yakiniambia alichotakasa Mungu sikiite najisi. Jina la Yesu libarikiwe. Moja ya mambo agano limefanya, limetupa nafasi sote katika Mungu. Waebrania anaandika anasema, tumepewa haki ya kupaingia patakatifu kwa damu kupitia pazia ambalo ni mwili wake. Hicho ndicho kitu kikubwa. Nataka tunapoomba jioni ya leo, uombe kwa ujasiri mkubwa. Uombe kama najiona hakuna jambo ambalo halitafanyika, kwa sababu Mungu ambaye umemkimbilia alikujua tangu kabla hujazaliwa, akakutambua katika Yesu Kristo, kama nilivyokuwa nimehubiri jana. Alipoona damu ilipofika pale mbinguni baada ya Yesu kufufuka, Yesu ameshakuwa kuhani sasa aliyekamilika, ameingia mbinguni kwa damu yake, akafika kwa utaratibu wa kikuhani, akanyunyiza ile damu, na kwa matamko ya kwamba hii ni agano jipya, damu ya agano jipya ambayo inaleta ondoleo la dhambi. Ndani mwake hakuna Myahudi wala Myunani, wote ni sawa mbele za Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu alipotazama ile damu, akaona ndani ya Yesu watu wa mataifa, kila kabila, kila jamaa, kila lugha, maskini kwa matajiri, wadogo kwa wakubwa, weupe kwa weusi, wote damu inawawakilisha mahali pale. Wote wanaingia mbele za Mungu kwa damu ile. Biblia inasema Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa na katika kila jamaa mtu yeyote ambaye anamcha yeye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Yesu huyu wa Nazareti, kila mahala alipokwenda alitenda mema. Kwa maana ya agano na ndani ya agano lile, jioni ya leo yuko tayari kutenda mema. Na moja ya mema atakayotutendea ni kuturudisha mahali shetani alikuwa ametuondoa. Kama nilivyosema juzi, ni kutuondoa Lodebari na kuturudisha kwenye meza ya kifalme. Jina la Yesu libarikiwe. Kila mahali Wa Nazareti alipokwenda alitenda mema, akaponya wote walioonewa na Ibilisi, walioondolewa amani akawarejeshea amani, walioondolewa kupendwa akawarudishia kupendwa, walioshushwa akawarudisha juu akawapandisha, waliodhulumiwa akawatajirisha akawabariki. Yesu wa Nazareti, wasiokuwa na Mungu duniani akawapa Mungu, kuwa na Mungu kwa njia ya agano lake. Wasio na matumaini akawarejeshea tena matumaini. Habari za Yesu wa Nazareti ambaye hata sasa anatenda mema. Nataka tumwendee katika mtazamo huo. Hana upendeleo. Leo ni siku ya kwako pia. Mwaka 2021 ni mwaka wa kwako pia. Mwaka 2021 ni mwaka wa kwako kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kwako kwa jina la Yesu. Mwaka wa kwako kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kutendewa mema. Mwaka wa Mungu kukukumbuka na kukutendea mema. Ni mwaka wa kuhuisha aliyokufa, wa kurejesha aliyoharibika, wa kufanya matengenezo ya yaliyopotoshwa na kuharibika katika jina la Yesu.